Zangu, naitwa Mary Mwanjelwa. Mimi ni naibu waziri Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Kwa sababu leo ni mara yangu ya kwanza kuja katika halmashauri ya Chalinze kwa wadhifa wangu huu, kipekee ninamshukuru sana Mungu, lakini ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini nimsaidie kazi kwenye serikali yake ya awamu ya tano kwenye eneo letu la utumishi wa umma na utawala bora. Ninamwomba Mungu sana nisimwangushe Mheshimiwa Rais na mamlaka zote, nisiwaangushe Watanzania, nisiwaangushe wana Chalinze. Chalinze oye! Oye! Na mimi ninaomba ushirikiano wenu na ninahitaji pia maombi yenu, kwa sababu tunaongea lugha moja, tunaimba lugha moja, na lugha yenyewe sio nyingine bali ni ya kuhakikisha kwamba utumishi wa umma katika serikali ya awamu ya tano, kama ulikuwa mzuri, basi tunahitaji uwe wa kutukuka zaidi, na mimi ninaamini inawezekana. Na sisi kama wasaidizi wa Mheshimiwa Rais wetu pendwa sana kwa taifa hili, tuko katika kumsaidia kazi Mheshimiwa Rais wetu kuhakikisha kwamba tunatekeleza na tunafanikisha malengo yote ambayo Mheshimiwa Rais wetu anatutuma. Na kama ni kusimamia kwenye eneo la utumishi wa umma, basi sisi kama wasaidizi wake ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunatenda haki na tunawatendea haki wale wote waliosimama kwenye haki, ili kila mtumishi wa umma aweze kufurahia matunda ya kuwa mtumishi wa umma, na ili haki ya kila mtu isipotee, kwa sababu haki huinua taifa. Na msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Ndugu zangu, niko kwenye ziara kama kaimu rasi alivyosema katika mkoa wa Pwani. Nimeanza jana, nilikuwa kwenye wilaya ya Kibaha, Mheshimiwa Rais, na tuna wizara ya utawala bora ndani ya ofisi ya Mheshimiwa Rais, na zote zimeungana ni moja. Lengo la ziara yangu ni kutembelea miradi yetu yote ya TASAF, kukutana na walengwa. Hiyo nitakuwa natembelea maeneo yote ambayo kuna walengwa wetu wa TASAF, nikajionee na wale wanufaika. Seeing is believing. Lakini pia kwa sababu ninasimamia eneo la utumishi wa umma, nikaona ni vema niwe nakutana na watumishi wa umma wote kwenye halmashauri ili tuweze kusemezana, na ndio maana nikaanza na ninyi, niwasikie mnasema nini, niwape uhuru wa kusema kile ambacho mnadhani yawezekana ikawa ni kero, yawezekana ikawa ni maoni, yawezekana ikawa ni ushauri, yawezekana ikawa ni kutoa taarifa fulani. Sasa ninachoshangaa na nilichoshangaa ni kwamba wale watumishi wa halmashauri mnapata kigugumizi. Sasa sijajua kigugumizi mnakipata ni kwa sababu gani, na wakati kaimu rasi hapa amesema semeni. Hata Mungu unapomuomba anasema njoo tusemezane, nieleze hoja zako zenye nguvu. Na vikao kama hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru umetupongeza kwamba tunashuka chini. Tunashuka chini kukutana na watumishi, kukutana na wananchi, kusikiliza hoja mbalimbali, kero mbalimbali na kuzitolea ufafanuzi papo kwa papo, na kama ni maamuzi kuyafanyia maamuzi papo kwa papo. Ndio maana mnaona na wenzangu wengine akienda mahali mwingine anamsimamisha kazi instantly wakati uchunguzi unaendelea. Na kwa sababu ni nchi yenye haki, kama ukikutwa huna tatizo utarudi kazini, ukikutwa una tatizo ndio imekula kwako, kabla ya sheria zile zinazotakiwa kuchukuliwa, kwa sababu kuna sheria aina mbili. Kuna ile ambayo unachukuliwa instantly administratively. Ninyi ni watumishi wa umma, hizi lugha mnazielewa. Na kuna ile ambayo vyombo vya sheria vitachukua hatua yake, mkondo wake, mambo ya mahakamani, mambo ya wapi, lakini hatua ya kwanza lazima tukushughulikie administratively, kwa sababu utasema mahakamani, mwingine huko mahakamani anajua kule ukienda inaweza ikachukua miaka na mtu niko kazini. Hilo tumeligundua. Kwa hiyo kuna mambo mengine tuna act instantly. Huo ndio uadilifu ndani ya serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Chalinze oye! Ndugu zangu, naomba niwaeleze wote hapa ni watumishi wa umma, nimewasifia, nimewapongeza kwa kuwa wavumilivu kuweza kunisubiri mpaka muda huu ambao nimetokea Bagamoyo, na hiyo ni kuonyesha kiu tulionayo ya kujua masuala yetu ndani ya utumishi wa umma. Lakini niwapongeze wale wote ambao mmetoa kero, hoja mbalimbali na mmekuwa na uthubutu wa kuzisema. Kwa hiyo ina maana kwa wale ambao hamjayasema tusisikie tena mnasema, kwa sababu mheshimiwa hapa alitoa nafasi ya watu watatu, akasema wanne, tukasema tunatoa za upendeleo kwa watumishi wa halmashauri, akasimama dereva na mhudumu. Sasa ndugu zangu nyewe wengine watumishi wa halmashauri, ina maana kumbe mko okay, hamna shida. Ndivyo ninavyoamini mimi. Lakini hapa Ras amesema baada ya siku mbili tatu ukileta barua yako utumishi, maanake sisi tumekasimu madaraka kwa TAMISEMI, lakini maana yake wenye shughuli ni sisi. Masuala yote ya utumishi ni sisi. Tumekasimisha madaraka TAMISEMI. Na ndio maana hata watendaji wetu wa kata wa juzi juzi tumeona tufanye wenyewe, maanake kukasimisha madaraka ni moja, lakini yale ule wajibu kama ni wangu nimekasimisha, nimedelegate, ina maana nimedelegate. Kudelegate maanake lile jukumu ni langu, ina maana mwenyewe naweza nikaamua kuingia site mimi mwenyewe kufanya, si nimedelegate? Na wewe ambaye umekuwa delegated, ukiona mambo yanakwenda ndivyo sivyo, si utaniconsult mimi ambaye nimedelegate? Ndio maana ya kuwa central establishment. Sasa amesema rasi atashangaa baada ya siku mbili tatu tunapokea barua ya malalamiko kutoka kwenye halmashauri ya Chalinze, na wakati mimi leo nimefika Chalinze, nimewapa uhuru wa kusema, wa kujimwaga, na hakuna mtu atakaye kushughulikia, hakuna, hata kama ni sisi mbele hapo, kwa sababu kama unachokisema ni cha haki, kwa nini uogope? Chalinze oye! Ndugu zangu, naomba tujue kwamba nini maana ya utumishi wa umma. Utumishi wa umma, neno lenyewe utumishi, neno lenyewe umma, ni maneno mawili tofauti. La kwanza utumishi, manake kutumikia. La pili umma, Nikisema umma maanake ni public. Tuko kutumikia umma, ndio maana ya utumishi wa umma. Sasa kama tuko kutumikia umma, maana yake lazima sisi wenyewe tujitambue kwamba tunatakiwa kutumikia umma, lakini tujitambue kwamba kama tunatakiwa kutumikia umma, tunatakiwa kuwa na kaliba za aina gani katika mwenendo wetu, katika utendaji kazi wetu. Afisa utumishi yupo? Una kamati ya nidhamu na watu wangapi? Watano. Watano ni wewe mwenyewe. Iko active? Na hao ambao wana comprise hiyo committee na wenyewe wana uadilifu? Sana. Kwa sababu tunapozungumzia kamati za nidhamu, kamati za maadili, kamati za uadilifu kwenye kila eneo la kazi, ina maana kama ni maadili yaanzie kwa wale wajumbe wa kamati. Maanake we kama huna uadilifu utamkemeaje yule ambaye amevunja miiko ya utumishi wa umma? Huwezi kumkemea kwa sababu we mwenyewe huna uadilifu. Kwa hiyo lazima hata ungekuwa ni mchapakazi namna gani, kama mwenendo wako ni mbaya, haustahili kuitwa mtumishi wa umma. Utumishi wa umma ni utendaji kazi mzuri, lakini na mwenendo wako uwe mzuri. Haya mambo mawili ni mapacha. Unaweza ukawa na mwenendo mzuri, lakini utendaji kazi wako sio mzuri. Unaweza ukawa na utendaji kazi mzuri, lakini mwenendo wako sio mzuri. Haya mambo mawili yanakwenda pamoja, ni mapacha katika utumishi wa umma: utendaji kazi wako mzuri na mwenendo wako. Kauli zako zina staha kwa wale ambao uko nao, unaowahudumia. Wafanyakazi wenzio, kauli zako ni za staha. Unaenenda kulingana na miiko ya kazi katika utumishi wa umma. Uadilifu wako ukoje? Mavazi yako pia vile vile, licha ya lugha, hata mavazi. Mwingine unakuta amevaa kimini, kimini kinabana, kinaonyesha maumbo ya mwili wake. Hivyo uliambiwa kwamba ili uonekane wa kileo ni mpaka uvae kimini chenye kuonyesha maumbo ya mwili wako, au mpaka uvae makubazi, jeans, shati vifungo mpaka hapa, ndio ukisasa wenyewe. Kuna mavazi ya staha ambayo tunaita office wear au office dress code. Kuna lugha za staha. Yaani mtu ukionekana tu pale anajua huyu ni mtumishi wa umma na amepikwa. Jamani, tunahitaji utumishi wa umma uliopikika kweli kweli kwenye awamu yetu hii ya tano. Na mimi ninawahakikishia na ninawaambia, kama umesimama kwenye haki, haki yako haitapotea. Sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais tuko kuhakikisha kwamba kila mwenye haki, haki yake haitapotea. Lakini ninatumia neno haki. Tufanye kazi kwa uzalendo. Uzalendo ni kufanya kazi mahali popote kwa mazingira yoyote pale, hata yangekuwa magumu. Ndio uzalendo kwa ajili ya kupigania nchi yako. Lakini sio tu kwa uzalendo, tufanye kazi kwa uadilifu. Na sio tu kufanya kazi kwa uadilifu, tufanye kazi kwa weledi. Maana nyie hapa wengi ni wataalamu. Nimetembea tembea huko, unakuta mwingine ana lobby kwa sababu halmashauri yake haina mapato sana, aende kwenye halmashauri nyingine yenye mapato. Lazima uwe na uzalendo, na hata kama hiyo halmashauri haina mapato, wewe ukawe ni sababu, ukawe ni kichocheo kama mtaalamu cha kupabadilisha pale. Tumia utaalamu wako ili kupabadilisha na penyewe paonekane pa maana. Usipakimbie, usikimbie tatizo, likabili. Lakini sio kufanya kazi tu kwa uzalendo na uadilifu, na umahiri unatakiwa, na uweledi unatakiwa, na